Wakati Simba Sports Club ikishuka dimbani kesho kucheza mshindi wa tatu kwenye ngao ya jamii dhidi ya Coastal ya Tanga, nipata nafasi ya kuzungumza na mmoja kati ya mashabiki wa Simba, Kisugu, kwa kauli aliyotoa kocha wa Coastal kwamba Simba na Coast ni sawa. Yeye Kisugu anasemaje?
Lazima niseme ni maneno ambayo nimeyasikia na ni maneno ambayo si ya ajabu sana, hususan kwa walimu hao, kwa maana ya makocha kuzungumza kile ambacho ulichozungumza. Lakini leo huwezi kufananisha ukubwa, huwezi kufananisha ubora wa Simba na Coast Union ya Tanga. Simba tutabaki kwa timu bora, na mimi nafikiri kwamba namba zinaongea. Ukiangalia kwenye bara la Afrika, sisi ni klabu ya saba kwa ubora katika bara la Afrika. Kwa hiyo yeye anapozungumza kwamba Simba na Coast sawa, ni maneno ambayo psychology tu anakwenda kuwajenga wachezaji wake, lakini na imani hata wachezaji wa Coast wanajua kwamba Simba ni klabu kubwa, ina wachezaji wakubwa, wana wachezaji wana quality kabisa kwenye football. Lakini sasa mwalimu kwa sababu amezungumza, wao kama wachezaji watamsikia. Na lazima nikwambie kitu kimoja tu, haiwezi hata siku moja ikatokea baba ukala sahani moja na mwanao, basi mtoto akajiona yuko sawa na baba yake. Unajua yote kwa yote, kwa sababu sisi tunashiriki shirikisho na wao Coast wanashiriki shirikisho, basi kocha wao anachukulia usawa tu kwa sababu tunashiriki katika mashindano yanayofanana. Lakini ubora wa Simba, quality ya Simba, ukubwa wa Simba utaendelea kuwa pale pale.
Na katika hatua nyingine, Kisugu ameelezea namna ambavyo ya timu yao ya Simba ilivyokuwa na kikosi imara kuelekea msimu ujao.
Kikosi kiko vizuri, naamini kwamba mwalimu amekiandaa, na leo nafikiri kama waandishi mmesikia kwenye conference yake alichozungumza kwamba kesho tutarajie kuona mabadiliko, kwa sababu na imani kwamba Simba tumesajili zaidi ya wachezaji 27. Nafikiri tumetoka kucheza dabi na Dar es Salaam Africans, baadhi ya wachezaji na imani kwamba wataanza na baadhi ya wachezaji ambao hawataanza, inategemea na mwalimu na kile ambacho anachokitaka juu ya mchezo. Lakini Coast, mimi nafikiri kwamba mechi haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu, kwa sababu Coast wanajua wanakuja kupambana na timu kubwa na wanataka kujionyesha mbele ya mkubwa. Lakini kimsingi tuko vizuri, tuko sawa sawa. Sisi kama mashabiki tutaendeleza kutekeleza jukumu letu na tutafika mapema katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ili kwenda kuisupport timu yetu. Hakuna shabiki wa Simba yoyote duniani aliyefurahi kufungwa na Dar es Salaam Africans. Tulichofarajika kuona namna ambavyo performance ya timu yetu imeimarika tofauti na vile ambavyo hususan tukizungumzia mwaka jana, tumeona timu ambayo yenye ushindani, tumeona wachezaji wenye quality kubwa. Kaka, hakuna mtu yote duniani anaweza kufurahia kufungwa hususan na mtani. Ni jambo ambalo limetumiza, ni jambo ambalo limetugusa, lakini jambo lilotupa faraja, tumeona Simba yetu ambayo inakwenda kutuwakilisha katika ligi ya NBC na inayoanza tarehe 16 katika viwanja mbalimbali. Kikubwa kwamba tumeona performance ya timu, tumeona individual ya timu, tumeona uwezo wa wachezaji wetu, kuona namna ambavyo imetupa faraja na kuona na kuamini kwamba mwaka huu tunakwenda kuona namna ambavyo tunarudisha ufalme wa Simba.